Umoja wa Ulaya umeongeza vikwazo dhidi ya Rais wa Urusi Vladimir Putin kwa zaidi ya miezi 6 na maafisa wengine wa taifa hilo la Urusi kutokana na vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Nchi hizo za Umoja wa Ulaya mnamo siku ya Ijumaa zilikubali kuongeza muda wa vikwazo dhidi ya zaidi ya watu na mashirika 2500 vya Urusi kutokana na vita vya Ukraine, akiwemo rais wake Vladimir Putin. Mabalozi kutoka nchi 27 wanachama wa umoja huo walitia saini hatua hiyo kabla ya tarehe ya mwisho siku ya Jumatatu, baada ya Hungary na Slovakia kutupilia mbali maoni ya kuwaondoa watu kadhaa kwenye orodha hiyo, akiwemo rais wa Urusi Vladimir Putin na wanadiplomasia wengine. Tumeongeza tu vikwazo vyetu kwa Urusi na rais wake Vladimir Putin. Hii ni kauli iliyotolewa na mkuu wa sera za kigeni wa EU Kaja Kallas, ambaye pia aliandika katika ukurasa wake wa X mnamo Ijumaa. Alisema Brussels kwa sasa inakamilisha kazi ya kifurushi kipya cha vikwazo, kuangalia vizuizi vya ziada vya uuzaji wa mafuta ya Urusi, meli za mafuta za kivuli pamoja na benki. Tunaendelea kuzima pesa kwa vita vya Putin, Kallas aliandika. Kurefusha vikwazo hivyo ambavyo kwa kawaida vimekuwa vya kawaida tangu Machi 2014 vilipangwa kuisha wiki ijayo ikiwa hakuna makubaliano yaliyopatikana. Hata hivyo, rais wa Marekani Donald Trump aliwaambia EU pamoja na NATO kwamba hakuna haja ya kuweka vikwazo kwa Urusi, kwani kumekuwa na vikwazo vya muda mrefu, lakini vikwazo hivyo havikufanya kazi mbele ya Urusi, na Urusi imekuwa ikiimarika kila kukicha, na hata wakati huu inaonekana Urusi na uchumi mkubwa kuliko mataifa ambayo hayapo katika vita, mataifa ya Ulaya. Kadhalika anaamini kwamba kuendelea kuweka vikwazo mbele ya Urusi ni kuendeleza vita huko nchini Ukraine badala ya kuvimaliza, licha ya yeye mwenyewe hapo kabla kusema kwamba alikuwa na mpango wa kuweka vikwazo dhidi ya Urusi kutokana na mashambulizi ambayo yamekuwa yakiendelezwa na jeshi la Urusi huko nchini Ukraine. Hungary na Slovakia ambazo ni rafiki wa Moscow zimekuwa zikishinikiza mara kwa mara kuondolewa kwa baadhi ya watu wa Urusi kwenye orodha nyeusi ya vikwazo vinavyolenga kuzuiwa kwa mali na vizuizi vya kuingia katika eneo la Umoja wa Ulaya kwa watu na vyombo vya kisheria ambavyo shughuli zao kwa maoni ya EU zinahujumu uhuru na eneo la nchi hiyo ya Ukraine. Wakati huo huo, rais wa Marekani Bwana Trump, ambaye mara kwa mara alisema wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka 2024 kwamba anaweza kuvimaliza vita vya Urusi na Ukraine katika muda wa chini ya siku moja ikiwa anataka, amekuwa akizisukuma nchi za Umoja wa Ulaya kuongeza matumizi ya kijeshi, hasa kununua silaha kutoka Marekani kuzipeleka nchini Ukraine. Trump amezishinikiza nchi za Umoja wa Ulaya kununua silaha zaidi na zana kutoka Marekani kwa kisingizio cha kuongezeka kwa vikosi vya NATO ili kuvilinda dhidi ya wanajeshi wa Urusi. Hata hivyo, bado hali imekuwa ni mbaya katika mataifa ya nchi za Ulaya kutokana na kwamba hakuna mkakati madhubuti wa kuweza kupambana na Urusi, na kila nchi kutokana na hali kuwa mbaya katika uchumi imekuwa ikiangalia kwamba pengine Marekani, moja kati ya taifa kubwa ambalo miaka yote ya vita limekuwa likishiriki katika mapambano dhidi ya Urusi, ingeweza kufanya jambo katika kuhakikisha Urusi inaachana na mpango wake wa vita ama kuishinda kabisa Urusi ya Vladimir Putin. Lakini ndio kwanza amepata fursa nyingine ya kuweza kuuza silaha zake, kwa sababu ameshagundua mataifa magharibi mpango wao ni kuona wanataka kuishinda Urusi, na hivyo anaona hakuna namna isipokuwa aendelee kuuza silaha kwa nchi za magharibi. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel hii ili upate habari zetu kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.